Chama changu. Nishukuru halmashauri kuu ya chama yangu na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa waliokuwa nayo na kurejesha jina langu ili nikawanie kiti hiki kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana wana CCM wenzangu wa jimbo la Mbarali kwa imani yao kwangu. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mbarali kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mwakilishi wao bungeni. Niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa uwakilishi. Baadhi ya wabunge walifika Mbarali kusaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana. Mwisho, si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu inayoongozwa na mume wangu kipenzi kwa mapenzi na umoja na mshikamano wao. Kwa niaba yao ninawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze sasa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa maendeleo duniani ni watu, na msingi wowote wa utawala duniani ni watu, na maendeleo yoyote ambayo yanaweza yakafanyika yakaacha uchungu na maumivu kwa wanadamu au wananchi, hayo maendeleo si yenye tija. Ili maendeleo yawe yenye tija, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima yawe yanafurahiwa na wananchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wowote ili utekelezeke lazima uwe mpango shirikishi, ushirikishe wananchi. Lakini vile vile ili mpango uweze kupangika na ukatekelezeka, ni lazima mpango huo sekta zote zichukuliwe kwa uzito unaostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwa sisi Mbarali, mfano 2006 mpango wa serikali ilikuwa ni kutanua hifadhi ya Ruaha. Utanuzi wa hifadhi ile ulienda kuhamisha vijiji 10 na kata moja nzima ya kule kwetu Mbarali. Lakini mpango ule lengo lake, pamoja na kwamba mpango ulikuwa ni kuhakikisha mnaweka uhifadhi kwenye bonde la Ihefu na mtiririko wa maji kwenda kwenye mto Ruaha, mpango ule haukufanikiwa. Ni kwa sababu gani? Hamkushirikisha watu. Badala yake mpaka sasa uharibifu kwenye bonde la Ihefu umeongezeka kwa kasi zaidi. Sasa suluhu ya wataalamu wa taifa hili wanataka tena kuwahamisha wanambarali kwenye maeneo yale. Sasa hili jambo likanifanya niwe msomaji sana wa matatizo kama haya kwenye mataifa mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tukubaliane, sekta na mchango wa chakula kwenye taifa hili na kwenye bonde la Mbarali si jambo la kupuuzwa hata kidogo. Lakini sekta pia la uhifadhi si jambo la kupuuzwa. Sekta la utiririshaji wa maji kwenye mto Ruaha pia si jambo la kupuuzwa. Mambo haya yote matatu yana uzito sawa. Kwa hiyo wataalamu wa taifa hili na ninyi mliopata fursa ya kumshauri Mheshimiwa Rais, ni lazima msiwe wavivu wa kufikiri. Nilikuwa ninasoma ripoti mnamo mwezi wa pili mwaka huu, nchi 6 zilienda kupeleka Umoja wa Mataifa mipango yao ya kurejesha maeneo oevu. Mheshimiwa Profesa Kitila, hapo unapenda sana kusoma vitabu. Sasa nami nakuomba ukasome ili mkashauriane vizuri kuhusiana na Mbarali. Nenda kasome mpango wa Zambia walivyofanya kurejesha maeneo oevu. Kasome mpango wa Gabon, kasomeni mpango wa DRC Congo, kasomeni mpango wa Mexico. Walifanya yafuatayo na Mbarali inawezekana kufanyika ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano na walivyofanya, niliposoma ripoti kwa udogo kabisa, na ni mambo ya kawaida, gharama ndogo kabisa kuliko gharama za kuhamisha watu kila baada ya muda fulani. Kwanza walianza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameshaifanya Mbarali na anaendelea kuifanya. Leo hii waziri wa kilimo yuko pale, kakaangu Bashe. Tuna miradi 6 ya umwagiliaji inaendelea. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 78.
Mnatuhamisha twende wapi? Na licha hivyo, juzi nilikuwa namwambia hapa kakaangu Bashe, mna mpango gani wa kutujengea mabwawa? Kaniambia wanakuja kujenga mabwawa Mbarali ya umwagiliaji.